Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawakaribisha nyote jioni ya leo katika ibada yetu ya siku hii ya leo, na ninatumai ya kwamba tunapoendelea na hata kumalizia ibada yetu ya siku hii ya leo utapata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio bilangu ya kwamba kupitia ujumbe, kupitia nyimbo tutakazomtukuza Bwana na ujumbe tutakaosikia kutoka kwa Mungu siku hii ya leo, utabariki maisha yako. Mungu atapata kukuinua na pia wagonjwa watapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoanza ibada yetu ya siku hii ya leo, ningetaka tu kwa heshima tupate kumuuliza Mungu kawe pamoja na sisi kwa ibada yote katika jina la Yesu Kristo. Basi tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo. Asante maana umekuwa pamoja nasi wiki mzima, Mungu mtakatifu, na pia tunapoendelea na wiki hii, Mungu mweza, utakuwa pamoja nasi kwa utukufu na sifa jina lako Bwana. Tunaomba Mungu mtakatifu kwa ibada ya siku hii ya leo ukapate kuonekana, ukapate kutukuka katika jina la Yesu Kristo. Ndio bilangu ya kuwa Mungu mtakatifu, tunapoendelea wanaohitaji majibu kutoka kwako Bwana, utapata kuwajibu kwa utukufu na sifa ya jina lako Mungu. Walio wagonjwa Bwana, utapata kuwaponya kwa utukufu na sifa ya jina lako Mungu mtakatifu. Bwana, walio na mahitaji utayashughulikia yote kwa utukufu na sifa ya jina lako wewe Bwana. Pokea sifa Mungu mtakatifu kwa yote tutakayoyafanya. Roho Mtakatifu wa Mungu tunakukaribisha ukachukue nafasi yote katika ibada yetu ya siku hii ya leo, na ukawe pamoja na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wakiwa nyumbani, Mungu mtakatifu, popote pale ndugu zangu na dada zangu wako Mfalme, tunaombea mwanzo mpya na nguvu mpya Bwana zikapate kuwa pamoja nao Mungu. Tunaombea tumaini Bwana kwa wote Bwana wanaohitaji tumaini lako Mfalme mkuu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mfalme, maana wewe ulianzilisha kazi njema ndani yetu Bwana, utapata kuikamilisha kwa wakati wako katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatuna Mungu mwingine ila tu ni wewe, na ndiposa tunajiachilia kwako ewe Mungu mtakatifu, ukawe pamoja na sisi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu wetu tumeomba na tena tumeamini. Kila mmoja aseme amen. Asanteni sana, karibuni sana katika ibada yetu ya jioni. Waimbaji mnatuongoza katika ibada ya kumwabudu na kumsifu Bwana. Asanteni.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful.
Father, we thank you. We worship you. We honor your holy name. Indeed, there is no other God besides you. You reign in all the power. You reign in all the glory. This evening, Lord, as we come before your presence, we want to thank you. We want to honor you, Lord. We want to adore you, for you are our God. We thank you, Almighty Father, for this far we have come. We thank you, Lord, because of your mercies. Thank you because of your goodness, oh God. Thank you because of your loving kindness, Jehovah, Lord. As we call unto your holy name, King of Kings, we have a reason to worship you. We have a reason to honor you. We have a reason to praise your holy name. Indeed, you have been good to us. You have been good to us. You have been merciful to us, oh God. Every time we call unto your holy name, you have been hearing our prayers and you have been answering us, oh God. You have done so much in our midst. You have healed us, oh God. You have provided for us, Almighty Father. You have made a way where there is no way for us. And the reason that we are alive this evening, it is because of you, oh God. And we want to thank you. We want to honor you. We want to magnify your holy name. You are God and there is no other. You reign in all the power. You reign in all the honor. You reign in all the glory. Jehovah, Lord, we worship you. We praise your holy name, Almighty Father. How we surrender to you this evening. How we surrender our hearts, our minds, and our souls unto you, Almighty Father. We know without you, Jehovah, we cannot make it. That is why we run unto you. That is why we depend unto you, Almighty Father. You say in your word that you will never leave us. You will never forsake us, oh God. You say in your word that whenever we call unto you, you are faithful. You will hear us from heaven. This evening we want to thank you, oh God, as we call unto your holy name. We want to uplift your mighty name. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the honor. We worship you, King of Kings. Have your way in our hearts. Have your way in our families, oh God. Have your way in our church, Almighty Father. As a church, we depend on you. As families, we depend on you, oh God. Have your way in our nation, Kenya, Almighty Father. As a nation, we are nothing without you. We welcome your presence, Almighty Father. Every step we take, it is our prayer that, Lord, you will lead us, you will guide us, you will make a way where there is no way, Almighty Father. You are our only hope, and we run unto you, Jehovah. Have your way in our lives, in our families, oh God. Those who are going through a hard time, Jehovah, we want to surrender to you, oh God, that you are having a way in their lives, and this is coming to an end in the mighty name of Jesus Christ. We thank you and we worship your holy name. Receive all the glory, Jehovah. Receive all the honor. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Thank you for what you have done for us this evening. We honor you and we bless your mighty name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Si tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri jameni. Our God is faithful and we have a reason to praise him. We have a reason to honor him. He says in his word that he will never leave us. He will never forsake us. My brother, my sister, the reason why you are alive this day, it is because the Lord loves you. It's because he has never left you. And therefore you have a reason to praise him. You have a reason to honor him. Our God is faithful. Praise the name of the Lord. We are going to praise the Lord this evening. I just want to welcome the praise and worship team to lead us in a service of praise to the Lord. Karibuni.
Haleluya. Tumpigie Bwana makofi. Bwana Baba, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa Baba.
Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Eh, umeinuliwa, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa Baba.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa
Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are.
Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are.
Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are.
Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are.
Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, what a wonder you are.
Jehovah
Kama wewe,
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
mfalme kama wewe,
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba, unaweza, unaweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imba, unaweza, anaweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
anaweza, anaweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
anaweza.
Watosha,
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
Can you have a moment of praying and worshiping God? 2-3 minutes. You open your mouth and speak to your God. Speak to your God. I want to hear your voice speaking to your God. Twainua jina lako, twalitukuza jina lako wewe Mungu wetu ambaye unatujali, ambaye unatupenda. I will ask Pastor Peter to lead us with the word of prayer as we continue with this service, a very, very important service. For 2-3 minutes, let us worship the Lord with prayer.
Thank you Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena Bwana, hatujachoka kuliitia jina lako, maana tunajua kwamba Mungu mtakatifu, msaada wetu utatoka kwako, ewe Bwana wa mabwana. Tunaomba Mungu mtakatifu, wakati huu na ibada hii ya jioni Bwana, neema yako Bwana ikapate kututosha katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana linapokuja kwetu kupitia mtumishi wako mfalme wa ajabu, askofu wetu, tunaomba Mungu mtakatifu akapate kulizungumza kulingana na vile ambavyo Bwana utakavyomuongoza katika jina la Yesu Kristo. Na ni ombi langu ya kwamba Bwana, kupitia neno lako Mungu mtakatifu, Bwana utapata kuwaponya walio wagonjwa Bwana, utapata kuwainua wote walio chini katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, miujiza ambayo watu wako wanahitaji wakati huu, Mungu muweza, utapata kuwapa kwa utukufu na sifa ya jina lako Bwana. Tunanyenyekea mfalme wa falme chini ya uwepo wako Bwana, ukiomba ya kwamba Mungu kapate kutuelekeza mpaka tamati katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu ya kwamba Mungu mtakatifu, maisha yetu Bwana hayatabaki vile tena, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu wetu na mfalme wetu tumeomba na tena tumeamini, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Thank you.
Basi wapendwa, wale wananisikiliza or those who are watching us, I have a message for you, and I thank God for allowing me to stand here and minister his word. This time I want to share with you, honor God's name. Liheshimu jina la Mungu. Wapendwa, tunajua tulitoka mahali. Kuna mahali tulitoka. There is a place where we came from. Na mahali tulitoka ni Mungu anajua peke yake.
Yeye mwenyewe ndiye aliumba. Kwa hivyo yeye ndiye aliumba Adam, ambaye kutoka kwa Adam dunia yote imejaa. Kwa hivyo tunastahili kumheshimu ambaye he is the author of our life. Yeye ndiye mwanzilizi wa maisha yetu yote. Tunastahili kumheshimu wakati wa mazuri, wakati wa mabaya. Yeye ndiye tunastahili kumheshimu. We should honor our God all the time, in season and out of season. He is our Father. I don't see the reason why you cannot honor your physical father. We honor God because we know He is the creator of the whole world. He knows everything, and whatever is happening in this world, He knows. I will have several points why we should honor God's name. This name is a big name. A name wherever this name gets mentioned, you feel there is something that you feel that kind of feeling wherever the name of the Lord is mentioned. It's a powerful name. Number one, why we should honor God's name. For his name's sake, the Lord forgive our sin. Yeye ndiye peke yake anaye uwezo wa kutusamehe dhambi. Hakuna mwingine. Kutoka mwanzo, from the Genesis to Revelation, no, nobody else who can forgive you your sin. That is why in season and out of season, or when you are going through problems here and there, or wakati tukiangalia Judges chapter 6, tuliona wana wa Israeli, tunaona wana wa Israeli walimuasi Mungu na wakawachilia kwa Wamidia, kwa Midianites, akawaachilia. So yeye ana uwezo tena wa kukuja na akukomboe. Twamheshimu kwa sababu hata tukimkosea, tukimulilia, yeye anatusamehe dhambi zetu. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanamkosea, wakimulilia, alikuwa anakuja na njia zake na anawasamehe dhambi zao. Kwa hivyo tunaliheshimu hili jina la Mungu wetu au tunamheshimu Mungu wetu kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kutusamehe dhambi. Na tunaona vile alivyotoa mwana wake wa pekee, John 3:16, so God loved the world that he gave his only begotten son. Mtoto wake wa pekee ambaye alimtoa ili akaja hapa akapitia yote ili sisi tukapate kuwa tunasamehewa dhambi. So for his name's sake the Lord forgives our sin. 1 John chapter 2 verse 12. 1 John chapter 2 verse 12. I write to you, dear children. Nawaandikieni nyinyi watoto, because your sin have been forgiven on account of his name. Mumesamehewa dhambi zenu. Na ndiposa nataka nikwambie wewe ambaye umheshimu Mungu na uliheshimu jina lake, ni heri ungegeuka na useme huyu ndiye Mungu nitakayemfuata. You are not there to follow the foreign angels who are demons in this world, who are disturbing us day and night. Foreign angels ambaye walifukuzwa huko mbinguni kwa matendo yao mbaya. We are supposed to follow God and God alone. Tumfuate Mungu na tuliheshimu jina lake. Why should we honor God's name? Kwa nini tuliheshimu hili jina la Mungu? Kwa sababu tukilitaja tukiwa tumekosea, tukiwa tumetenda dhambi, tumtaje tu, tumwambie Baba, tumekutendea dhambi. Kama sasa ulimwengu wote hatustahili kuwa tunatafuta nini na nini.
Tunaenda kwake kumwambia hii shida ya magonjwa ambayo inatufuata, kama ni dhambi tulitenda, tusamehe na utupatie mwanzo mpya. Number 2, he guides us. Ni Mungu tu anaweza kukusaidia. It's only God who can give you the right direction. The other gods can give you the wrong direction. Only the living God who can give you the right direction. He guides us. If God guides you, he guides you well. Anakuongoza vizuri. Tunamheshimu kwa sababu anatuongoza vizuri. Akuongoza wewe vizuri, ananiongoza vizuri. Kwa hivyo tunaliheshimu hili jina la Mungu. We honor God's name kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ana uwezo wa kutuongoza, na akituongoza huwa anatuongoza vizuri. Kwa hivyo tukisoma Psalms chapter 23 verse 3, he restore my soul. He is a God of restoration. Yeye peke yake, he can restore you. Yeye hata ukiwa mbaya, hata ukiwa umekuwa mbaya kiasi gani, he can restore back. He can uplift you again. He can change your life. Only God who can do that. He can restore you back. Hata kama mwini wa rwĩmbo ainire, ona angĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira, niĩ nĩ njũĩ ndĩ o mũrathime tondũ Ngai wakwa ndakandiga. God will never ever forsake you. He restore my soul. He guides me in path of righteousness for his name's sake. Kwa hivyo yeye ndiye anayetuongoza kwa njia zile mzuri, kwa njia zile zinatufaa. Saa zingine tunapotea, yeye anaturejesha tu. Wakati dunia ilikuwa imeharibika, au the whole world, when he was restoring the Israelite. Ukiangalia kutoka kule mwanzo alikuja nao mpaka tukiingia New Testament, tunaona Mungu wa huruma. Tunaona Mungu wa huruma. Kule mwanzo alikuwa akikasirika, maelfu wanaangamia in a twinkle of an eye. Alikuwa anaua thousands. But today I want to tell you, he guides us. He guides us. He helped us. If you can read Psalm chapter 31, verse 3. Since you are my rock, hallelujah. Since you are my rock and my fortress, for the sake of your name, lead and guide me. Since you are my rock, rock of age, ihiga rĩa tene ma, nĩngwĩhitha harĩ we. Bwana asifiwe. Ihiga rĩa tene ma, nĩngwĩhitha harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia ninge hinyawa. Let me tell you, my brother, my sister, tukijificha kwa huyu Mungu na tumuheshimu, yeye atakuficha mahali ambaye the devil cannot reach you. Mahali shetani hawezi kukufikia. Hata sasa tunajificha kwake. Na kama hujui siri ya kujificha kwa Mungu, tafuta siri. Na siri ni kumwamini yeye. Unapiga magoti, unamwambia niko hapa. Hata kama nimekukataa miaka mingi, this time nataka nikukubali. Nataka nikukubali. Tunajificha kwa Mungu wakati kama huu ili atuongoze kule tunaweza pitia mahali ambaye hakuna hii magonjwa yote ambaye imemwagika kama mvua ulimwengu wote. Magonjwa yote ya kansa, coronavirus yote, yeye ana uwezo wa kukuficha ndugu yangu. Why should we honor God and God's name? He deal with us. Better God deal with you Rather than anybody else. Psalms 109, 21 to 22. But you, O sovereign Lord, deal well with me for your name's sake. Mungu akikushughulikia, atakushughulikia vizuri. Mungu akikushughulikia, maisha yako itakuwa sawa sawa. Na ndiposa hapa Daudi anasema, deal well with me for your name's sake, kwa sababu ya jina, out of your goodness, of your love, deliver me. Mungu mwenyewe tunamheshimu kwa sababu kupitia kwa upendo wake anaweza kukuokoa, anaweza kukupigania. Daudi alikuweko wakati wa vita, alikuwa ni vita kila wakati, na alikuwa anasema wewe mwenyewe unaweza nikomboa, unaweza nilinda kwa hii vita. Hata sasa si ati ni watu wote wataisha duniani, mimi na wewe tutabaki. Wale wameenda wameenda, lakini wewe ningetaka useme Bwana, mimi ningetaka kupitia kwa upendo wako, at least nipendezwe na wewe, unipende tu vile nilivyo, nipende tu vile nilivyo, na nisiingie kati ya wale watu watakufa. Si mwaka huu, hata miaka inayokuja. Wewe jihesabu kwa watu wale wataishi. Count yourself to be among the people who are going to survive. For I am poor and needy, and my heart is wounded with me. I am poor. Mtu unaenda mbele zake unasema, I honor you, I love you, you are my father. I am coming to you. I'm poor. There is a physical, there is that physical poverty, and there is spiritual. And you are needy. Unaenda kwake unamwambia, mimi ninajisikia niko na mahitaji. Si uko na mahitaji wewe unayenitazama? Wewe mwenyewe unastahili kumwendea. Na unamwambia, I am poor and needy. Who cannot say now that your heart is not wounded? You say, my heart is wounded with me. Unasikia kuna mahali na watu wengi wamefika hapo wakati huu, unasikia umefika mwisho wako. Unatoka kwa nyumba hujui utarudi na nini. Huko nje ni kubaya sana. Kazi imeharibika, biashara zimeharibika, watu wamefutwa kazi, watoto wanataka kukula, pia watu wazima wanataka kukula. At time like this, what is happening to our grandmothers? What is happening to our grandfathers? What is happening to the sick people who cannot go out to look for food? Ni nini kinafanyika? Hata kama wewe unasikia, na diposa unasikia kila saa unaambiwa, saidia yule mtu unayemuona karibu. Saidia wapi? Unategemea wapi? Kila mtu ako na mahali anategemea. Mchungaji wako kuna mahali anategemea. Sasa wengine mlienda na labda nyinyi mlikuwa mnategemewa na familia ya mchungaji. Sasa mchungaji ako peke yake, hajui ale nini, anywe nini. But I want to tell you, my brother, if you are able, remember your pastor. Remember the family of your pastor. When you do that, you are honoring God. You are honoring God's name. Kwa sababu huyo mtu ni wake. Na hata yeye pia anakuombea. Number 4, and he revives us. Tunamheshimu kwa sababu yeye ni yeye anatufufua. Kuna wakati unajikuta uko chini, wakati watu hata wanasema kamekwisha, huyo ameisha, huyo haonekani tena. Lakini Mungu akikushika na mkono wake, wale walikuwa wanakuongea watashangaa, kwa sababu Mungu akikufufua mahali, wewe unajua kuna kuja kufufuliwa. Biashara zilizokufa zitafufuka,
Biashara zote utasikia kutakuwa hata wale watu wanasema ati uchumi wa Kenya utaanguka. Hautaanguka, kuna manabii wa Mungu. Kuna watu wanaomba, kuna watoto wanalia. We are entering to our new beginning, brothers and sisters. Tunaingia mwanzo mpya na hatuingii kulingana na vile watu wa mataifa wanasema. Tunaingia tukijua tuna Mungu ambaye tunamheshimu, na hata saa hii anatujua na anatupenda. Yeye ndiye anaturevive. He revives us. Psalms 143 verse 11. For your name's sake, O Lord, for your name's sake, O Lord, preserve my life in your righteousness. Bring me out of trouble. Preserve my life in your righteousness. Bring me out of trouble. Nilinde, linda maisha yangu. This is the time we are supposed to pray that kind of prayer. Nilinde, linda maisha yangu Baba. Let me tell you, mikakati mingi imewekwa wakati kama huu ya jinsi ya kujilinda. Maski ziko hapo, kunawa mikono iko pale. Let me tell you, sanitizer iko pale, lakini ni Mungu tu anaweza linda watu. Ni Mungu tu anaweza linda watu. Sisemi hatutafuata, tutafuata, lakini ni Mungu tu. Daudi alikuwa anasema, bring me out of trouble. We want to come out unto this trouble. Tunataka kutoka na tutatokea tukiwa washindi. Amen. Tutatokea tukiwa washindi. Why we honor God? Why we honor God's name? It is because he loves us. Say amen. Number 5, we ought to serve him. We ought to serve him. Kwa sababu ya vile anatupenda. Tunamheshimu kwa vile anatupenda, nasi pia tunatakiwa kumtumikia. The reason why you are living today, you are living today because of one reason, to honor him, to do his work, to serve him. Wengi mlichoka, hata wengine mnasema sirudi kanisa, kama hivyo ndivyo Mungu anaweza. This is the time you are supposed to go back and do better. Na utumike vizuri ya vile umewahi kutumika. Revelation 2 verse 3, you have preserved and have endured hardship for my name and have not grown weary. Husikii kuchoka na yeye Mungu amekulinda na wewe na umemtegemea sana, unastahili kumtumikia. Umtumikie vilivyo kwa sababu yeye mwenyewe amekulinda kwa shida nyingi. Amekulinda hata sasa wengi wametoka. Ukisema na kushukuru Bwana, nitakutumikia kwa sababu umenilinda na mabaya yote, umenilinda kwa shida zote. My point number 6, sacrifice for him. We honor God kwa sababu there is nowhere else we can take our sacrifice. Wengine mnapeleka sacrifice kule haistaki kupelekwa. Sacrifice zote zinastahili kupelekwa kwa Mungu. We honor our God with our sacrifice. And I want to tell you, my brother, my sister, hakuna njia ingine unaweza muheshimu Mungu naye isipokuwa njia ya kumtolea sadaka. Sadaka ndio inafanya kazi ya Mungu iendelee ulimwengu wote. Sacrifice for him. Give, sacrifice. You know I love this. The greatest sacrifice you can give to God is be available when he needs you. You sacrifice yourself, your time. Do you have time with your God? You have time to watch TV and movies and the others. Do you spare a time for with God? You find yourself, I'm now praying. I'm worshiping in the house alone. Matthew chapter 19 verse 29.
And everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or children or field for my name's sake will receive 100 times as much and will inherit eternal life. Amen. Uliwacha vyote ukasema mimi na baba wangu nitajisacrifice kwake, kwa sababu naye anasema when you sacrifice your time, your money, wakati unawacha ndugu zako, dada zako, kwa sababu wengine muliwacha mengi ukaingia tu kumtumikia Mungu, asema utalipwa mara mia kwa mia. Let me tell you, my brothers and sisters, the time of pay is coming. Wakati wa kulipwa. Hii kazi unaona nasimama hapa kuwafikia huko muko manyumbani, najua kuna siku ya kulipwa. And be willing to suffer. Saa ingine unalipa gharama. You find yourself paying a price. Unalipa gharama. Saa ingine unajinyima usingizi kwa sababu yake mwenyewe. Unalipa gharama. Hivi ukiangalia Matthew chapter 10 verse 22, all men will hate because of me, but he who stand firm to the end will be saved. Hallelujah. Watu watawachukia. Saa ile unamheshimu Mungu, saa ile unasema hakuna mwingine, tegemeo langu ni Mungu, yeye ndio everything in my life. Wengine watakuchukia. Utachukiwa. Hata saa ingine wanakuuliza unaongea juu ya Mungu gani? Hauna hata baiskeli. Let me tell you, a time is coming and you will be transformed. Wataongea, wataongea. Tuliona wale walikuwa wanacheka wana wa Israeli, wale walikuwa wanawacheka. And I want to tell you, hawa akina Farao na askari wake walikuja wakaangamia. Wana wa Israeli wakiangalia, wale ndio walikuwa wanatutesa, wanaangamia tukiona. Adui zako wataangamia ukiona. Endelea kujitoa kwa Mungu. Mungu atakupigania, Mungu atakushindania. Matthew chapter 24 verse 9, then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me. Watu wakikuchukia kwa sababu ya Mungu, Mungu naye atakukomboa. Amesema lolote lile litafanyika kwa maisha yako, atakulipa mara mia kwa mia. Wewe ambaye umeyapitia mazito, ngojea malipo. Don't give up, continue serving him. Ngojea malipo, Mungu atakulipa. Point number 7, all that we do should be for the honor and glory of God's name. Yale yote tunafanya, hata yale tunafanya hapa sasa hivi, tunayafanya kwa sababu ya jina la Mungu wetu, tukijua ya kwamba hatukujileta dunia hii, yeye ndiye alituleta. Kwa hivyo yote tunafanya kwa sababu yake, kwa sababu ya utukufu wake. Tunayafanya kwa sababu anatuheshimu. Kwa hivyo nasi lazima tumuheshimu. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. So whatever you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Say amen. Lolote lile unafanya, hata iwe ni biashara, iwe ni kuhubiri, iwe ni kazi gani, lolote lile unalifanya, fanya ukijua unafanya kwa sababu ya Mungu. Yeye ndiye tu aliyekuleta dunia hii, na yeye ndiye unatakiwa kumtegemea. Wengine wanaweza kukudivert your mind, wakuelekete kwingine. Kama nyakati hizi za mwisho, kuna watu kazi zao ni kudivert the minds of the people to the other things or to the other altars. Leo kuna madhabahu nyingi zimeinuka ambaye zinafanya kinyume na Mungu. Mimi ndugu yangu, dada yangu, ningekuambia Katalia kwa Mungu. Na ukikatalia kwa Mungu, maisha yako itaendelea. Nani mwingine anaweza kukuponya? Nani mwingine anaweza kukulinda na kifo? Ni Mungu peke yake. Nani mwingine amewahi kukufanya ukae mahali unafanya? Nani mwingine isipokuwa Mungu anakufanya uwe na hiyo shamba uko naye, hiyo ngari uko naye, na hiyo nyumba uko naye, hizo pesa uko nazo? Hakuna mwingine amefanya uwe nazo. Ni Mungu peke yake. Nani amekupatia afya njema? Hiyo afya njema unasikia kweli, niko na afya njema, niko na nguvu, I am strong, I am healthy. Only God who can do that. So you should honor him. Lazima umuheshimu kwa yale yote anakufanyia. Ninafurahia wakati huu ninapoongea na nyinyi kuambia ya kwamba lazima tumuheshimu Mungu. Hata mambo ikiwa vile yalivyo, tukimulilia, I tell you, kila kitu kitasimama. Mtaanza kusikia good news. Hizi mask zitakuwa ni history. Kwa sababu ilitokea from nowhere, they will go somewhere else. Tukimheshimu Mungu. Kila saa unasikia niko karibu na Mungu, nitakaa karibu na Mungu. Ukiwa huna madhabahu, fikiria juu ya madhabahu mahali unaishi. Ati niko na mahali ninaenda napiga magoti na kumulilia Mungu. God in the time of trouble. Mungu wakati wa shida. Mungu wakati wa shida. Wakati kama huu mtegemee Mungu. Naye Mungu atakuja na njia zake na atakupigania. There is power, power, wonder working in the blood of the Lord.
Wonder-working power of the Lord Jesus.
There is power,
Power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord.
Na kwena hinya,
Hinya, hinya munene, thakame ya Jesu.
thakame-inĩ wĩto
Kwĩna hinya, hinya, hinya munene, thakame ine ya Jesu.
Na imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu Kristo.
Imo
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Hebu tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu ni asante. Tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu ni asante. Jiachilie dada yangu, jiachilie ndugu yangu, tuombee ndugu zetu na dada zetu wawe na hizo nguvu za kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Ninakuombea ndugu yangu, dada yangu, uwe unampenda Mungu, uwe unamheshimu Mungu wakati wa mabaya, wakati wa mazuri, uwe mahali pale kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Tuko hapa Mungu kwa ajili yako, tuko hapa kwa sababu umetuweka hai. Tungekuwa hatuko hai, hatukikuwa na hii nafasi ya kukuabudu. Tuko hapa kama tukiwa wanao, tukikulilia, tunakulilia kwa sababu ya watu wale hawajajuana na wewe. Watu wengine tukitaja hilo jina huwa wanatudharau, ni kwa sababu hawajui, bali tunajua watu utawasaidia kukujua zaidi. Nasi tunawaombea wasiokujua wakujue zaidi. Saa hii tunawaombea wagonjwa wale wako mahospitalini, tuwaombea wagonjwa wale wako manyumbani, tuwaombea ndugu zetu ambaye wameshikwa na ugonjwa wa coronavirus, hii ugonjwa ambaye ni mbaya. Tuwaombea ndugu zetu, tuwaombea dada zetu, ukawaponye Baba katika jina la Yesu.
Ni asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. And now may the grace of our and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Continue praising God.
Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Nitamwinua Yahweh kwa kuwa yeye ameniona kweli.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwinua Yahweh kwa kuwa yeye ameniona kweli mimi.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitachezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Kutembea kwangu.
Ameniona.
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 Kuishi kwangu.
Ameniona.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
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 Ametenda mema.